Ya, karibuni kwenye mkutano wetu ambao utakuwa ni mkutano wenye session mbili kuelekea kwenye mchezo wetu wa ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite kati ya Yanga Princess dhidi ya Simba Queens. Mchezo utachezwa kesho saa 10 za jioni, utachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo huu ni kama michezo mingine ya ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite, lakini kama ilivyo kawaida inapokutanisha timu hizi ambazo zinabeba watazamaji wengi, mashabiki wengi, inakuwa ni mchezo wa aina yake. Kwa hiyo ni lazima tuupe thamani yake, na tunaamini kwamba kwenye mchezo huo hapo kesho pia watazamaji, mashabiki watajitokeza kwa wingi, na ndio maana unaona kwamba hata namna mchezo wenyewe pale ambapo unachezewa pamoja na mambo mengine, lakini kwa upande wetu TFF taratibu zote zimekaa sawasawa kuelekea kwenye mchezo wenyewe hapo kesho saa 10 za jioni. Na kwa upande wa mashabiki mchezo huu hautakuwa na kiingilio. Kwa hiyo yoyote pale alipo kesho anaweza kujisogeza uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kushuhudia mchezo huo. Tunasema ni Derby ya wanawake kwenye ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite. Lakini pamoja na kwamba mchezo huo utakuwa hauna kiingilio, lakini bado taratibu nyingine kwa maana za kiusalama pamoja na namna ya kuingia bado zitasimamiwa vizuri katika maeneo yote. Kwa hivyo utaratibu wa kuingia pamoja na mambo mengine, kila kitu kinakwenda sawa kwa maana ya vikao ambavyo tunaendelea kuvifanya kuona namna gani ambavyo mchezo huo utakwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo ni sehemu pia sasa ya mashabiki nao kujitokeza kwa wingi, tutoe support kwa mpira wa wanawake ambao ni ukweli usiopingika kwamba umekuwa ukikua kwa kasi sana. Sote ni mashahidi katika misimu tofauti, ligi imekuwa inaendelea kuwa na mvuto zaidi, na hata kwenye msimu huu aina ya ushindani uliopo kwa timu zote ni mkubwa sana. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba mpira wa wanawake unaendelea kukua. Kwa hivyo sisi sasa mashabiki nasi tuonyeshe kuunga mkono soka hili la wanawake, tujitokeze kwa wingi kesho kwenye mchezo huu wa Yanga Princess dhidi ya Simba Queens. Baada ya session hii ya kwanza pia tutawasikia makocha nao wanasema nini pamoja na makapteni watueleze kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa hapo kesho. Lakini mbele yangu pia ninao wadhamini wengine, wadhamini wenza katika ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite. Kama tunavyofahamu kwamba mdhamini mkuu wa ligi hii Edna Lema tayari yuko hapa. Vipi, pressure ikoje?
Presha ya nini?
Pressure mchezo?
Kawaida tu.
Haya, anasema kwamba kawaida tu, hakuna pressure yoyote. Basi tukaribishe wanahabari pamoja na wale ambao wako nyumbani sasa hivi wanataka kusikia kiufundi sasa kwamba maandalizi yenu yakoje Yanga Princess kuelekea kwenye Derby dhidi ya Simba Queens.
Timu tumeiandaa vizuri kama ambavyo tunaenda kucheza mechi nyingine. Tunajua ni mechi ambayo itakuwa na mashabiki wengi na watu wengi wanaisubiri kwa sababu ni Derby. Lakini niseme tu kwamba maandalizi hayana tofauti na mechi nyingine. Tunawaheshimu Simba, ni timu bora, ni timu nzuri, kwanza ni mabingwa mara mbili mfululizo, lakini tunaamini this time tunaenda kupambana nao kwa ajili ya kupata matokeo mazuri.
Kama kuna maswali kwa kocha Edna, sogea huku tukuone.
Coach, hongera kwa maandalizi mazuri. Naenda kucheza na Simba. Rekodi ama historia kwa upande wa Yanga si nzuri mbele ya Simba. Mchezo huu tutegemee kuona kitu gani kutoka Yanga Princess tofauti na Derby zilizopita?
Mimi naweza kusema kwamba mchezo wa mpira sio Biblia au msahafu kwamba kuna sehemu iliandikwa lazima kila siku Yanga Princess atafungwa na Simba. Kwa hiyo tunajiandaa kuingia kucheza na Simba kwa maana kwamba tunaheshimu wale kutufunga na hatujawahi kuwafunga Simba, lakini sitaki kuingia uwanjani kwa maana ya kuingia na rekodi ambazo tunapoteza dhidi ya Simba. Tunajiandaa kwa ajili ya kucheza mechi ambayo tunajua ni kubwa, mechi ambayo inabeba hisia za watu wengi. Tunaamini tutafanya kitu katika mechi ya kesho.
Swali lingine kwa kocha?
Asante, naitwa Hussein Shafii natoka TBC. Wapinzani wenu mechi ya kwanza katika ligi ya wanawake walipata ushindi mkubwa sana. Haiwatishi nyie mnapoenda kukabiliana nao kesho kwa Angalia idadi pengine ya magoli ambayo pengine wanaweza wakayapata endapo kama mtakuwa mmejiandaa vizuri.
Mimi nafikiri kwenye mpira bingwa unapatikana kwa pointi kabla ya kuzungumzia magoli. Kwa hiyo inawezekana kashinda, lakini huwezi kulinganisha mpinzani ambaye alifunga goli 15 ukalinganisha na mechi ya Derby ya kesho. Kwa hiyo kama Simba alishinda goli 15, akashinda goli 8, na sisi tumeshinda mechi zetu ambazo mbili tumecheza, tumedraw mechi moja. Kwa hiyo sitaki kuzungumzia matokeo ya mechi ambazo zimepita, nataka nizungumzie maandalizi ya mechi ya kesho ambayo sisi tumeyafanya kwa ajili ya kwenda kuwakabili Simba. Haina majeruhi yoyote, wachezaji wote wako vizuri. Niseme tu kwamba sio wachezaji, hata viongozi wenyewe hamna ambaye ni majeruhi. Kwa hiyo tumejiandaa kwa maana kwamba benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwenda kucheza Derby ya kesho.
Wa mchezo wenyewe.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Pili, kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho, sisi kama wachezaji tumeandaliwa vizuri na tumejiandaa vizuri. Benchi la ufundi limefanya maandalizi mazuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kikubwa zaidi, tunawaheshimu wapinzani wetu kwa sababu pia hata ukiangalia kwenye msimamo wametuzidi kwa pointi 2. So tunaenda kupambana kwa ajili ya kutafuta pointi 3 ili tuweze kuziba gap na kukaa kwenye msimamo. Kitu kingine napenda kuwaambia mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi siku ya kesho kuweza kutupa support, na tunawaahidi tutafanya vizuri na tutaondoka na pointi 3. Tunataka kushinda mechi ya kesho kwa sababu mara nyingi huwa tunakutana na Simba lakini tunashindwa kuondoka na pointi 3. Lakini kesho tutapambana, tutaonyesha mchezo mzuri na wa kiungwana na tutapata pointi 3.
Kwanza namshukuru Mungu aliyetuweza kutufikisha mahali hapa salama. Sisi kama Simba Queens tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho na wachezaji wote wapo fiti, hamna majeruhi yoyote. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuyatimiza yale ambayo mwalimu wetu anatufundisha katika sehemu ya mazoezi na kuhamishia kwenye mchezo.
Maswali kama yapo kwa kapteni wa Simba.
Kitu ambacho mtegemee kutoka kwetu ni pale kuboresha pale tulipoishia.
Swali lingine?
Kapteni, Yanga wamekuwa hawana rekodi nzuri dhidi yenu, na kwenye msimu uliopita mmeshinda mechi moja, mmetoa sare mechi moja, lakini huko nyuma mlikuwa mnawafunga mara kwa mara, lakini wanaonekana kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kuimarika na kupambana na nyinyi. Mnahisi game ya kesho mnaweza mkawafunga kirahisi kiasi hiki?
Sio kirahisi kwa sababu mchezo wa kesho lazima uwe mgumu kwa sababu ya Derby. Siku zote Derby haiwezi kuwa rahisi hata kama mpinzani ni dhaifu. Lazima tu utakuwa mgumu. Kwa hiyo sisi tunachoweza kusema au kuambia mashabiki wetu, mchezo wa kesho lazima kupata pointi 3.
Maswali mawili ya mwisho kwa